Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa chaneli yetu hii pendwa, kama huja subscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Bwana, leo bwana Dickson Job Master Brain ameshindwa kuvumilia. Leo ameshindwa kuvumilia kule Avic Towns. Kule tunafahamu kwamba Avic Town ndio hotel, ndio sehemu ambao Yanga wameweka kambi yao kwa muda mrefu sana. Kwa namna hiyo basi muda wote ukisikia Yanga wapo kambi, basi wapo Avic kule sehemu murwa kabisa Kigamboni, kumetulia kumepoa. Leo Dickson Job akashindwa kuvumilia, akaongea ukweli kutoka moyoni mwake. Ukweli gani huo? Basi kuwa pamoja ili uweze kupata ukweli alioongea Dickson Job Master Brain. Dickson Job baada ya kumaliza mazoezi itabidi amzungumzie Mamadou Doumbia ni mchezaji wa namna gani. Master Brain akasema kwamba Mamadou Doumbia ni moja kati ya mabeki watakayempa changamoto kubwa sana pale katika kikosi cha Yanga, hususan kwenye namba 4 na namba 5. Akasema kwamba Mamadou Doumbia ni mchezaji ambaye anatumia akili, yani sehemu ya akili basi anatumia akili, na sehemu ya nguvu pia anatumia nguvu. Alafu pia akaja akasema Mamadou Doumbia ni mchezaji mcheshi, japo ukimuona kwa haraka haraka huwezi mzania kama anaweza akawa mcheshi, lakini Dickson Job anakwambia ana muda mfupi sana katika kikosi cha Yanga, lakini wa njema.